Tangu bibi yake akufe wiki 3, na akasema bibi alimkujia ndoto akaambia yeye uende uangalie ndani ya sanduku kuna dawa.
Licha alikuwa analia kwamba halali. Bibi anamletea ndoto, anamwambia wewe unalala usingizi lakini mimi silali. Ndio wewe wameniacha sijalala vizuri, hawakunilalisha vizuri. Sasa alikuwa tu mostly halali.
Jana jioni akaniambia roho yangu inanisumbua. Mahali penye nakaa ni mke wangu namuona. Nikisalimia mwanamke yeyote barabarani mwenye nilikuwa nafanya naye jokes, naona amebadilika, amekuwa marehemu. Nikamwambia bro, kaa rada.
Hasa wakati alikuwa anafukua, anatoa akatoa naye neti, akafungua sanduku, akapata dawa kwa mkono, ingine kwa kichwa hapa.
Kutoa nje ya kufukua, kumtoa ndani ya jeneza. Kitu cha kwanza alikuwa amezikwa na dawa. Kitu cha pili marehemu alizikwa na chupi. Na sisi kama jamii ya Waluhya, wakizika mke wako na chupi, ni kumaanisha wewe maisha yako inabaki tu hivyo, hata huwezi oa.
Iko sheria ambayo tutatumia kumstaki ya kwamba ameinterfere na marehemu. Unajua mtu akisha kufa haitakikani na ameshikwa, sheria hairuhusu mtu aingie ainterfere naye bila ruhusa ya mahakama. Sasa hiyo ndio tutastaki yeye nayo. Haijalishi alikuwa na mambo gani ambaye alitaka kutimisha. Kama alitaka angepitia njia mzuri, aende mahakamani, aitishe.
We guys, sijui kama mumesikia ile kenye ambacho kimetendeka kule Kitale guys. Sijui kama mmeona hiyo story ya ule mwanamke Mluhya mwenye ambayo alikufa na bwanake akaweza kumfufua guys. We hey. Dunia iko na mambo watu wangu. Yaani dunia guys iko na mambo. Mnaona huyu mwanaume hapo anaitwa Gabriel. Yaani Gabriel inasemekana bibi yake alikufa 3 weeks ago na bibi akazikwa. But Gabriel inasemekana alipatikana kwa kaburi ya bibi yake kama ameichimbua. Yaani akaweza kufua ule bibi yake akamfufua, akamtoa nguo, akamtoa suruali. Hey. Yaani dunia iko na mambo. Mimi sijaijua kama kuna kabila zingine tena kuzikwa na suruali ni makosa watu wangu. Mimi sijai notice kama suruali pia inaweza kuwa ni shida. Lakini mnajua ni nini watu wangu? Kumbe suruali sio yenye pia ilikuwa shida peke yake. Mnaona pale ndani kwa Ministry of Finance. Pale kwa Ministry of Finance kumbe pia kulikuwa kumewekwa madawa. Inasemekana Gabriel hakuwa analala. Bibi alikuwa anamkujia kwa ndoto. Anamkujia kwa ndoto, anamwambia my love, my mpenzi, mimi penye niko sina amani, nilifungwa. Gabriel anajaribu tu kuambia mabeste zake, anaenda anaelezea, haki sina amani, bibi yangu ananikujia na niambia hivi na hivi, hivi na hivi. Wengine wanaona tu ni mchezo tu, Gabriel tu anaongea, wanamwambia tu endelea kujitia nguvu, ni ile tu stress labda ya kukufiwa na bibi. Ni kumbe guys, Gabriel alikuwa anaambia watu ukweli. So Gabriel alipoona anajaribu kuelezea, hakuna mtu mwenye anamsaidia, ameelezea marafiki zake kadhaa, hakuna yote mwenye ambao anajaribu kumsaidia. Gabriel aliamua kuchukua hatua peke yake. Juu aliona tao marafiki najaribu kuelezea vile mambo inaenda, lakini hakuna mtu yoyote mwenye ambaye anaweza kunisikiza. Akajaribu kwenda kuelezea mandugu zake, akaenda kuelezea watu wa kwao, hakuna mtu mwenye ambao alikuwa anampatia attention. So Gabriel akaamua, akajua tu sasa hii ni mimi kivu yangu. Juu mimi ndio ninakujua kwa ndoto, mimi bibi ndiye analalamikia, mimi ndio kila kitu na mimi nimekosa amani. Na kumbe bado Gabriel anasemekana alikuwa akisimama na mwanamke yoyote tu, akijaribu kutongoza mwanamke yoyote tangu bibi yake akufe, ule mwanamke mwenye ambao anakuwa amesimama na yeye huwa anabadilika. Gabriel anaona ni kama ni bibi yake. So Gabriel tangu bibi yake akufe ameishi maisha ya uoga, yani jamaa hawezi kulala. Akijaribu kuweka tu kichwa hivi chini, guys, watu wangu, bibi ndio huyu anamwambia ulinipenda sana, lakini jua mimi penye niko sina amani, sijalala mzuri, ninakuomba tu unisaidie. Gabriel anabaki tu akijiuliza ni kitu gani inaendelea, ni nini inaendelea guys.
Kumbe wanawake Waluhya hawastahili kuzikwa na suruali. Wa? Hiyo ni jambo ingine guys, mimi nimeshangaa. By the way, mimi sijui juu sijui kama mtu anastahili kuzikwa na suruali ama anastahili kuzikwa na suruali, but inasemekana kulingana na mila za Waluhya mwanamke azikwangi na suruali. Sasa hapo sijui kama ni mwanamke mwenye ameoleka ama ni yule mwenye ambaye hajaoleka. Ati akizikwa na panti, inasemekana mwanamke kama amezikwa na panti na alikuwa ndani ya ndoa, huyu bwana yake anakuanga amefungwa hata aioa mtu mwingine. Wadau na wadaku sasa. Sasa Gabriel aliamka tu asubuhi saa 11 siku moja. Gabriel aliweza kwenda kwa kaburi ya bibi yake, akaanza kuichimbua akiwa peke yake bila kuhusisha mtu yoyote. Juu sasa ameona marafiki wote hakuna wa kumsaidia. Yeye akaamua sasa, wacha mimi nifanye vile bibi yangu anataka. Gabriel hakutaka kujua hiyo maiti imekaa hapo wiki 3, hakutaka kujua saizi imeoza, yani hakutaka kujua hata kutaka kusikiza mtu yote. Yeye aliamua tu akachukua hatua kivu yake. Nawaambia watu wangu, Gabriel aliweza kuchimbua hiyo kaburi, yani akaichimbua, akaichimbua, jirani mwingine akamwona. Jirani alipomwona akashtuka, akaenda akaita jirani mwingine akamwambia, ninaona Gabriel kule kwa kaburi ya bibi yake na sijui anafanya kitu gani, ako pale ni kama anafanya nini, anachimbua kaburi. Wacha watu wakimbie waende pale kwa hiyo kaburi. Guys, amini msiamini, Gabriel aliweza kupatikana pale kwa hiyo kaburi kama anachimbua hiyo kaburi peke yake. Na vile watu walikuja, Gabriel hakuweza kuchikwa hata na mshtuko yoyote. Hakushtuka, aliendelea tu na kazi yake yeye ya kuchimbua hiyo kaburi. Alichimbua, akatoa mchanga yote, akaweka kando hadi akafikia ile sanduku. Alipofikia sanduku pia nao watu waliamua tu wanyamaze, waone ni kitu gani Gabriel anafanya. Unajua kila mtu tu alikuwa tu anashangaa juu hawajaiona mtu ameingia katika kufufua mufu. Akamfufua vizuri, akafikia sanduku, akaitoa vizuri, akaiweka hapo chini. Akaanza kutoa bibi yake polepole, akamfunua nguo, akamtoa ile kasuruali. Au kasuruali tu kuambiwa kalikuwa kakala gani, but ni ukweli alikuwa amevaa suruali guys. So hiyo suruali venye Gabriel inasemekana alipotoa hiyo suruali, watu wangu, pale kwa Minister of Finance hapo kulikuwa kumewekwa madawa. Kumbe bibi ya Gabriel alikuwa amewekwa kama amefungwa na alikuwa amewekewa madawa kwa Ministry of Finance. Minister of Finance wake kulikuwa kumewekwa madawa. Gabriel akaingiza kidole na akatoa zile madawa na akatoa hiyo suruali. Na hapa nyuma ya kichwa vile nimelaza tu hivi mwili vizuri, pia hapo kulikuwa kumewekwa madawa. Wadau na wadaku, hiyo ni story yenye ambayo ilishangaza wengi. Yaani watu wakashangaa. Akarudi akarudisha ile mwili vizuri, akiendelea kurudisha ile mwili yake ya bibi yake vizuri, hivyo ndio makarao waliweza kukuja na kumkamata. So watu wangu, wadau na wadaku, tunapoongea tu hivi, serikali sasa imechika Gabriel, imemfunga, anataka tu sasa atahukumiwa kwa nini alikuwa anasumbua mkufi. Lakini sasa serikali haitaki kujua kama pia Gabriel naye mkufi alikuwa anamsumbua. So venye tunaongea tu hivi, Gabriel ako ndani, watu wangu, anahukumiwa kwa kusumbua mkufi. Wa sasa nawaambia tu as Eyewitness News, wale wenye ambao wamekuwa guys, make sure guys una watch hii video, subscribe na ushare. Ebu watch hii clip uone vile wale wenye ambao wanajua mila za Kiluhya vile wao wanasema kumbe mambo endangi namna hivi. Kumbe mimi ninajua tu, mimi nadhanianga mtu akikufa anaoshwa vizuri, anavalishwa vizuri. Mimi najua tu lazima mtu avalishwe suruali. Kumbe kwa Waluhya ni makosa. Wa ni jambo la kushangaza. Anyway guys, muangalie tu, tuendelee tu na video, muwatch na mshare, ninawapenda.
Tangu bibi yake akufe wiki 3, na akasema bibi alimkujia ndoto akaambia yeye uende uangalie ndani ya sanduku kuna dawa.
Licha alikuwa analia kwamba halali.
Bibi anamletea ndoto, anamwambia wewe unalala usingizi lakini mimi silali. Ndio wewe wameniacha sijalala vizuri, hawakunilalisha vizuri. Sasa alikuwa tu mostly halali.
Jana jioni akaniambia roho yangu inanisumbua. Mahali penye nakaa ni mke wangu namuona. Nikisalimia mwanamke yeyote barabarani mwenye nilikuwa nafanya naye jokes, naona amebadilika, amekuwa marehemu. Nikamwambia bro, kaa rada.
Hasa wakati alikuwa anafukua, anatoa naye, akatoa naye neti, akafungua sanduku, akapata dawa kwa mkono ingine kwa kichwa hapa.
Kutoa nje ya kufukua, kumtoa ndani ya jeneza. Kitu cha kwanza alikuwa amezikwa na dawa. Kitu cha pili marehemu alizikwa na chupi. Na sisi kama jamii ya Waluhya, wakizika mke wako na chupi, ni kumaanisha wewe maisha yako inabaki tu hivyo, hata huwezi oa.
Iko sheria ambayo tutatumia kumstaki ya kwamba ameinterfere na marehemu. Unajua mtu akisha kufa haitakikani na ameshikwa, sheria hairuhusu mtu aingie ainterfere naye bila ruhusa ya mahakama. Sasa hiyo ndio tutastaki yeye nayo. Haijalishi alikuwa na mambo gani ambaye alitaka kutimisha. Kama alitaka angepitia njia mzuri, aende mahakamani, aitishe.